Michezo ndo siku zote inamfananisha, inamfanya mwanadamu afanye kitu kinachoitwa recreation, na recreation ndo inamfanya mwanadamu aondokane na mawazo yote yaliokuwa kisaikolojia. Ukiona mtu anajinyonga, maana yake huyu alikosa sehemu ya kufanya recreation na kisaikolojia, alikosa watu wa kumfanya nini, wa kumfanyia psychology ili kumfanya afanye kitu kinachoitwa recreation. Lakini Watanzania wengi tumeamua sasa kuamua sehemu yetu ya kufanya recreation ni Yanga na Simba, au especially kwenye mpira. Kwa hiyo tunaomba huu mpira ulindwe na serikali, serikali ulindeni mpira, serikali mlinde vilabu vyetu, kwa sababu ndo sehemu ambayo inatupunguza tutoke kwenye siasa tukae kwenye nini, kwenye football. Sasa mfano kama mimi huwezi kunipeleka kwenye siasa, mimi naangalia sana mpira, lakini pindi tutakapoona huku kwenye mpira tunapotea, ndio lazima tutarudi kwenye nini, kwenye siasa. Na tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 mama, tutakusumbua. Yaani sikufiche, tukirudi kwenye siasa Watanzania milioni 60 tutakusumbua. Bora ubaki nao hao 15 au milioni 20. Milioni 40 tuache huku Yanga na Simba. Tuendeni na Yanga Simba yetu, sisi tutakuwa kwenye chaguzi tupo, tunaendelea na masuala mengine. Sio kama tuongei, tutaongea. Lakini kikubwa tunapokuwa kwenye mpira basi huwa tunajisahau, mpira unatusaulisha. Kwa hiyo tunaomba utulindie vilabu vyetu. Utakaona uongozi unaenda pembeni, basi waite hivi vilabu ni vyako. Vilabu vimeanzishwa 1935 kwa 36. Yaani Yanga 35, Simba 36. Lengo na madhumuni kuikomboa nchi hii. Watu washatumika, washaikomboa nchi. Sasa wanatakiwa wale matunda yao, vilabu vyao vilindwe. Kwa hiyo tulindie vilabu vyetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja kama mimi I say thanks to you. Sawa, wewe ni kiongozi wetu uliokuwa kiongozi mwema na unaweza, kwa sababu people nani, most of the people, sawa, they believe that, sawa, woman always wako out of gender balance. Sawa, kwamba wanawake hawawezi, lakini mimi chini ya utawala wako nimeona wanawake wanaweza. Sawa, eh? Wanawake wanaweza na wanawake wana nguvu. Kwa hiyo moja kwa moja nakuomba mama, visimamie vilabu vyako, simamia mpira wako na msimamo wako ule ule, na sisi tuko pamoja na wewe. Uchaguzi wa 2025 mama, tuko pamoja. Kura nyingi sana utazipata na nitatumika sana kwenye nini, kwenye kampeni. Yaani wewe kampeni ikianza tu, wewe taja kabisa GD, anza kazi yako, alafu shughuli utaiona. Kama unavyoona huku watu wanavyopelekwa na huku watu watapelekwa mpela mpela vile vile. Yaani usiwe na wasiwasi, vitu vyote vipo hapa ndani ya kichwa. Kwa hiyo mimi nashukuru na I say thanks to government of Tanzania, I say thanks to government of one Kalia TFF, I say thanks to government to Young Africans, I say thanks to government of Simba Sports Club na government ya Azam na timu zote ambazo zinashiriki katika mashindano yote ya mpira wa Tanzania. Thanks na mashabiki wote, I say goodbye.
Asante sana. Naona hamna swali tena. Hamna swali. Hamna swali.
Na swali?
Swali moja tu kwa uliza vizuri. Swali moja.
Meneja, naomba mawili ya ziada. Cha kwanza kabisa ningependa kwanza kumpa pole ndugu yangu.